Kwa Mkapa hatoki mtu. Yote hayo yamefanikiwa na Tanzania imepata heshima kwamba hatujafungwa nyumbani, lakini vile vile Benjamin Mkapa imepata heshima kwa Mkapa hatoki mtu. Imebaki heshima moja tu, heshima ya mnyama, heshima ya Simba Sports kwenda hatua ya nusu fainali. Hiyo ndo kazi pekee ambayo imesalia hivi sasa, na sisi Simba tunaamini ya kwamba vita ya kwanza ya dunia imemalizika Benjamin Mkapa na mnyama ameondoka na ushindi. Vita ya pili ya dunia inakwenda kupigwa Mohamed wa tano pale Casablanca, na tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao tunakwenda kufuzu kwenda hatua inayofuata. Ni kama haiwezekani hivi, lakini kwenye football Simba tunajua nini tunasema, nini tunafanya. Simba tunajua tuna kitu gani cha ziada ambacho kinatupa confidence ya kusema kwamba nusu fainali msimu huu tunakwenda, pamoja na ubora waliokuwa nao Wydad, pamoja na uzoefu waliokuwa nao Wydad na mabingwa watetezi na kule ni nyumbani kwao, lakini sisi tunajivunia moyo wa upambanaji wa wachezaji wetu. Tunaamini wachezaji wetu wakipambana kama ambavyo wamepambana hii leo, wakicheza kwa discipline na ubora wa hali ya juu, mimi naamini kabisa nusu fainali safari hii tunakwenda kuandika historia nyingine ya kuitoa Wydad Casablanca. Goli moja inawezekana ikaonekana ni goli moja, ni goli dogo, kwa sababu wengi walitamani kuona tunashinda goli nyingi zaidi ili mlima uwe mzito kwa Wydad nyumbani kwao Casablanca, lakini hii ni quarter final na huyu ni Wydad na huyu ni bingwa mtetezi. Kumfunga goli 5, goli 4, goli 3 inaweza ikatokea akijichanganya, lakini hata ukimfunga goli moja inatosha pakubwa. Mechi hii imeisha, imekufa, tunakwenda kwenye mechi nyingine nyumbani kwao. Mimi naamini cha ziada ambacho tunacho Simba ni moyo wetu wa Simba wa kupambana, ni moyo wetu wa kupigania Simba, ni spirit yetu tuliyokuwa nayo ya kutaka kwamba twende tukamtoe Wydad, ndiyo ambayo itatuvusha kwenda hatua inayofuata.
Jean Baleke.
Ahmed, ni kama mmeshinda lakini ushindi hauonekani kwenye uso wako.
Ushindi unaonekana, utaka ni tabasamu sana vita kwa sababu haijamalizika. Baada ya wiki moja tuna mechi nyingine ya kwenda kufanya, ya kwenda kucheza nyumbani kwao. Kwa hiyo unacheka kiasi, unabakiza ya tarehe 29 28 ya kuja kumalizia.
Ahmed Ally, watu wanauliza sana huyu Jean Baleke ni mtu wa aina gani, kwa sababu back to back sema amekuwa akipata ushindi, lakini back to back amekuwa akifunga kutoka mechi ya Ihefu, mechi ya Ihefu tena away, mkiwa nyinyi away, lakini pia mechi ya juzi, lakini pia mechi ya leo.
Jean Baleke wanaoweza kumzungumzia vizuri zaidi ni wa Morocco, kwa maana taifa zima la Morocco ndilo ambalo linaweza likamzungumzia vizuri Jean Baleke na watu wakaelewa. Amewafunga wa Morocco nyumbani kwao Casablanca, amewafunga wa Morocco wengine nyumbani kwetu Tanzania. Kwa hiyo Jean Baleke, ukitaka kufahamu vizuri sifa za Jean Baleke ni kiumbe wa aina gani, usiulize Ihefu, usiulize Yanga, utakuwa unawaonea tu, kwa sababu ni mbingu na ardhi. Nenda kawaulize wa Morocco, who is Jean Baleke?
Ushindi back to back unamaanisha nini kwa Simba? Kwa sababu tumeona kuanzia mechi ya Ihefu mkiwa Chamazi, kutoka Chamazi mkaenda Mbeya, mkatoka Mbeya mkaja Dar na mtani wenu, lakini pia leo dhidi ya Wydad Casablanca.
Ushindi huo wa kina Ihefu na hao naowataja ni sehemu ya maisha yetu. Focus yetu ni ushindi wa kwenye Champions League. Ndio tunahitaji huku kuwa na ushindi wa consistency. Leo tumemfunga Wydad 1-0 nyumbani kwetu, twende nyumbani kwao Casablanca tukamfunge magoli mengine, twende hatua ya nusu finali. Ndio ushindi consistency ambao Simba tunajivunia. Consistency haiwezi kuwa kumfunga Ihefu, kumfunga Yanga, sio kumfunga Mtibwa. Hiyo sio consistency. Hayo ni maisha yetu Simba, tunaishi maisha yetu. Consistency ya kweli ambayo tunaisaka hivi sasa ni consistency ya Champions League. Twende nusu finali.
Semaji.